Apulize dawa nani? Apulizie dawa nani wakati wako wenyewe kwa wenyewe?
Ni story ambazo zimezagaa tokea jana zinasambaa.
Hiyo mimi sina uhakika. Hayo ni maneno ya kujitetea, shajua anafungwa. Hayo maneno ya kujitetea, shajua anafungwa. Kwenye kujitetea hata ukipelekwa mahakamani utazungumza kitu ambacho sicho. Maneno ya kujitetea hayo.
Maneno ya kujitetea.
Kwani ndio mara ya kwanza anakuja Tanzania? Mbona tukapulizia mara ya kwanza? Anasema tumepulizia saizi. Hayo maneno mbinu za kujitetea. Washajua amekwisha.
Kufungwa lazima wafungwe kwa vyote ambavyo wanafanya.
Kufungwa lazima kwa Mkapa. Lazima.
Mtani wako anakuambia kwamba Yanga akakutana na timu nyepesi sana na ndio maana mpaka sasa hivi anafanya vizuri.
Hata yeye alikutana na timu nyepesi. Hata yeye alikutana na timu nyepesi, basi tu uwezo wake mdogo. Timu alizokutana nazo yeye ni ngumu. Niambie kuna timu gani ngumu alikutana nayo?
Wydad ambaye mambo yameenda moja moja kule.
Sasa ameenda moja moja kwa uzembe wao. Simba amecheza mpira mkubwa kuliko wale. Simba mimi nimeangalia mpira mwanzo mwisho. Simba kacheza mpira mzuri kuliko wao. Lakini wenyewe kwa sababu watu wao wanacheza mpira wa kutetemeka kwa sababu wale Waarabu ndio maana. Lakini pale atakuwa yani Simba angeshinda hata goli tatu. Goli tatu pale angeshinda. Mimi wale Waarabu sijawaona wako kwenye uzuri. Mimi nimeiona Simba ndio nzuri kuliko Waarabu. Waarabu mimi nimewaambia hata watu. Naambia kusema kweli Simba na wale Simba wamecheza mpira mkubwa mno kuliko wale.
Kwa Simba amejikanyaga.
Wamejikanyaga wenyewe, walikuwa wanarudi nyuma ku defense eti watake 0-0. Yaani watoke kule bila bila. Ilikuwa sio muda wake wa kutoka ku defense ile. Ile itakuwa atupe mpira, arushe mipira mbele kila wakati mbele. Lakini wenyewe ndio wamejaribia. Utarudije nyuma kuja kuzuia? Wewe utarudi nyuma kuja kuzuia nini? Cheza mpira. Mara nyingi Simba alikuwa anarudi nyuma. Wachache ndio walikuwa wako mbele. Kajaribia mwenyewe.
Lakini wanakuambia wao ndo wazee wa kimataifa, wanafanya vizuri miaka yote kimataifa.
Sasa kama wanafanya vizuri miaka yote, wanafika wapi?
Si robo finali?
Wataki kutuletea kombe?
Wafika robo finali.
Sasa kama afika robo finali ndio useme nafanya vizuri. Akisema anafanya vizuri na nani? Na Wakongo wale tuenda kucheza nao watasema nini? Mazembe watasema nini ambayo shaleta kombe mara 5? Wasijisifie bwana. Watuletee kombe hapa ndio waanze kujisifia. Wanajisifia wanafika robo finali hata kombe haleti.
Wanakwambia wametolewa, lakini Waarabu cha moto wamekiona.
Cha moto gani? Wamekiona wao cha moto. Kwa sababu mimi nilikuwa naona yani moja kwa moja wale wangekuwa wanapiga mipira mirefu ya kupeleka mbele. Kibu Denis pale ka nani kila wakati mipira inatoka nje upande wake. Wenyewe ndio wamefanya uzembe. Uzembe ulikuwa kwao. Ila alikuwa anashinda kabisa ile mechi. Ile mechi haki ya Mungu tena alikuwa anashinda. Yaani wakacheza mpira hasa Simba kujituma alikuwa anashinda ile mechi. Wale Waarabu hawakucheza, mimi kwanza akasemaje Mungu wangu. Waarabu wale walikuwa wanasifia sio walicheza na timu tuliocheza nao sisi wakawafunga 2 wakaja huko wakacheza wakafunga 6. Sio hii bwana.
Bingwa mtetezi huyu.
Sio kweli. Hakucheza vizuri wale Waarabu.
Kwa hiyo yule atakasema angekutana na Yanga ingekuwa shughuli nyingine.
Yule ndugu yangu kwanza pale wawani hakucheza vizuri kabisa. Mimi nampa asilimia Simba. Mpira aliocheza Simba ulikuwa mkubwa, yeye alikuwa anazuia. Kwa nini anakimbia kuzuia baada acheze mpira wa nani? Watawanyike. Wanajikusanya sehemu moja mpaka wanaenda saa nyingine kugongana wenyewe kwa wenyewe. Kweli? Wametuharibia. Mimi sizungumzi kwa mabaya na napenda timu zangu za Tanzania. Ingawaje mimi ni Yanga. Nilikuwa napenda sana Simba angepita. Tugombane tu hapa hapa. Lakini kimataifa angepita.
Lakini watani zako walikuwa wanakuambia kila mtu ajiombee mwenyewe.
Akijiombea mwenyewe shauri yake kama kazungumza hivyo. Mimi sina, mimi ni mwanasoka. Mwanasoka. Hapa Tanzania ndo sitaki apite, lakini huko angepita.
Angepita lakini mngepata shida.
Angepita tungepata shida Nini kivipi?
Mngeteseka wananchi.
Kila mmoja anatetea kombe lake. Anatetea mambo yake kila mmoja. Kila mmoja anatetea mambo yake. Kwa hivyo ndio hivyo.
Fanya biashara.
Mambo ndio hayo. Uwezo kuzungumza si nini si kuzungumza. Kwa hivyo moja kwa moja kwa mimi nawaonea huruma wao, wamefanya vitu ambavyo sivyo.
Mama Manji, jezi tunataka.
Mama Manji, kuna watu wanataka jezi kule.
Jezi anataka.
Na mshabiki wa Simba yule.
Okay.
Huyu
Jezi ya kimataifa 40,000.
Za kawaida.
Za kawaida sina, nimemaliza.
Umemaliza?
shabiki wa Simba yule alafu. Anataka jezi.
Mashabiki wa Simba ataka jezi ya Yanga. Hivi jezi ya Yanga ina thamani kubwa kiasi hicho?